E bana, tuko na PNC Shino, mmoja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri kwenye game na hits kibao. So leo huyu hapa amedondoka kupitia East Africa TV na tunapiga naye story. Kama ulimiss, so tunakusogezea hapa kupitia YouTube ya East Africa TV. Shino, inakuwaje?
Naam, naam. Da, kama kawaida tunashukuru Mungu, kikubwa tuko na uzima, basi kama hivyo.
Mashabiki zako na wapenzi wa muziki wako huenda kawa wamekumisi sana, ila kimya kingi sana kwa PNC Shino. Unaweza ukatusanua kuhusiana na hilo, ukimya huu unasababishwa na nini hasa?
Ukimya sana sana ni kwa sababu tu ya mipangilio ya kikazi ya mimi mwenyewe, kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya kazi na management, kwa hiyo sasa hivi niko napambana mimi kama mimi, na ndio maana vitu vinaenda taratibu, nafanya kile ninachokiweza kukifanya. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa taratibu, ambacho nakiona ninakiweza kukifanya nikakimudu kwa wakati, ndio hicho nakifanya. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati nakuwa naacha gap, kuna wakati nakuja kuja kama hivyo. Na sasa hivi nimeachia ngoma yangu mpya inaitwa I Do, video ipo hewani, watu wanapata kuitazama sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hivyo hivyo tunaenda tunavyoweza.
Pande zipi sasa hivi unawakilisha kwa Dar es Salaam hapa?
Kwa da hapa pande zangu ni zile zile tu, mita yangu ile ile kama zamani Tabata, mita yangu ya Ilala kama kawaida, sehemu zote maeneo yangu ni kibao ya kujidai.
Baadhi ya wasanii wa zamani tulikuwa tunazungumza pale, ambao walikuwa na majina makubwa pia walifanya ngoma zao kubwa. Mtu kwa ukubwa ambao wa ngoma zao na ukubwa wa jina lao, tutegemea atakuwa na maisha mazuri hasa kifedha, kufanya maendeleo mengine labda na biashara zingine, lakini imekuwa tofauti kwa baadhi ya wasanii wa Bongo. Na hii shida ilikuwa wapi au shida ni nini?
Shida naweza nikasema inawezekana ikawepo mitihani ambayo ilikuwepo kipindi ambacho watu wanafanya game kipindi cha nyuma. Unajua game limekuja kuwa lina faida sana na lina manufaa zaidi kwenye huu wakati wa new generation ambao wameingia sasa hizi. Na wakati huu hapa sasa ndio ule ambao sisi umetupita, ndio tunajaribu kukomaa kwenda nao sawa, kwa sababu watu wale walikuwa tuliokuwa nao kipindi cha nyuma, yani wengi sana wamekuwa kama wamekata tamaa kufanya tena hili game, kwa sababu kama wameona kama vile wameachwa nyuma. Lakini mimi hicho kitu ndio waga sikitaki, naamini tu najaribu kufanya, naamini ipo siku mambo yatakaa kwenye level, kwa sababu hata nilivyokuwa nikianza pia nilikuwa siwezi kitu chochote mpaka ikaja kikawezekana. Kwa hiyo naamini ni kupambana tu. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna manufaa sana. Kwanza show zilikuwa hazina pesa ya kutosha, sio kama sasa hivi mtu anapata show za milioni kadhaa, lakini mwanzoni kuipata milioni tu ilikuwa ni shughuli. Alafu kipindi cha nyuma pia msanii anapanda kwenda kwenye show, anasafiri kutoka hapa mpaka Mwanza, ukute mpaka hata nini huko Kigoma, ukute mpaka sisi Sumbawanga, anapanda likosta. Lakini sasa hivi watu wanapanda ndege tu muda wote. Yaani game kiufupi imekuja kuchangamshwa na huyu mtu anajiita Mondi. Hilo tu mimi waga nasema ujamaa ndio amefanya watu kwanza, hata wasanii wameanza kulipwa vizuri. Ameamsha amsha, ni game imekuja kuchangamka zaidi.
E bana, PNC hapo hapo kuhusiana na Diamond Platnumz, umesema amechangamsha sana game alivyokuja, amebadili taswira ya game. Nataka tuizungumzie hii kauli yako, ina maana gani labda kwa mtu anayekusikiliza au kwa msanii mwingine, utufafanulie zaidi kuhusiana na hilo.
Ina maana nzuri tu kwa sababu yani ukiangalia yeye ndio msanii ambaye kipindi kile malipo ya wasanii, ya kazi za wasanii tuseme kwa show tuongelee, haikuwa ni malipo mazuri kivile, yani kiukweli kabisa ukiangalia kihaki. Lakini mwisho wa siku alivyokuja kuingia, kuja kutokea huyo mtu Mondi alivyokuja kutokea, yani kiufupi amekuja kuamshamsha na zile show zake ambazo zimekuwa zikitoka kwa pesa ndefu. Sasa kila msanii sasa akawa akifanya vizuri naye anataka kuwa anapokea pesa ndefu, kama angalau hata kama haitamfikia yeye basi naye ajaribu jaribu kuchukua pesa ndefu kupitia yeye, ndio amefanya mambo yao hivyo. Kwa hiyo lazima mtu uongee umpe sifa yake bana. Kwa hiyo yule amekuja kufanya game imekuwa imechangamka na ameonyesha kwamba yani kuna uwezekano kumbe mtu wa kupiga hela kwenye muziki huu hapo. Umeona? Na ni kweli watu sasa hivi, zamani watu walikuwa wanaenda kwenye show wanapanda kwenye costa, lakini sasa hivi kila msanii anataka tiketi ya ndege aende akapige show, aende atue hapo tu, anataka tiketi ya ndege atue pale, anataka tiketi ya ndege. Kwa hiyo yote haya yamekuja baada ya matunda ya huyo mtu. Kwa hiyo lazima hiyo nimeongelea kwa sababu hiyo. Kwamba jamaa amelichangamsha game na limechangamka sasa, imekuja hata wasanii wengi wamepata manufaa kutokana na yeye.
Huyo huyo Diamond ameajiri baadhi ya vijana wengine, amesaini wasanii wengine kupitia lebo yake ya WCB. Juzi toka taarifa Rayvanny ametoka pale WCB, na wewe pia ushakupitia kwenye hii mikasa kutoka kwenye lebo kipindi kile cha Ustaz Juma na Musoma. Kwa experience yako, Rayvanny ametoka, wewe pia ushakutoka kwenye masuala ya lebo, unazungumziaje ile au ungependa kumwambia nini Rayvanny na nini?
Mimi naona sio kitu kibaya sana kama katoka mtu kwa amani tu na kwa makubaliano wenyewe waliokuwa wamewekeana, mimi naona ni kitu kizuri tu, sababu inawezekana kafanya kapambana, kaona sasa ninaweza nikaweza kufanya jambo langu mimi mwenyewe, labda sasa naweza nikatoka nikajitegemea na mimi niendeleze vitu vyote. Siku zote huwezi ukaishi kwa baba tu, lazima utatoka kwenda kujitegemea na wewe. Kwa hiyo ni jambo zuri tu kama ameamua kufanya kitu kama hicho, amekuwa na yeye inabidi aende akajitegemee. Huwezi kuwa kila siku wewe mdogo tu, lazima utataka na upambane pia uweze kuweza kuwa na familia nyingine pia, familia yako nyingine. Kwa hiyo ni jambo la heri tu, nimeona ni kitu kizuri na hakuna ubaya wowote kwa kweli kuhusu hilo. Mimi naona poa poa tu, tunaombeana heri.
Lakini inaonekana kama baadhi ya kutoka kwenye management zao wanapoenda kama wanakuwa hawawi wakubwa au kuwa juu kama sehemu ambayo waliotoka. Tutolea mfano baadhi ya wasanii wengine wa nyuma ilitokea hivyo. Kwako wewe pia nayo ilionekana kutokea hivyo. Una cha kuongezea naye kuhusiana na hili pia?
Naweza nikasema pia unaweza ukatoka kwa kutaka wewe na kutoka labda kwa mifarakano fulani au kuna vitu fulani labda vimetokea tu vimesababisha kwa sababu labda. Lakini kama umetoka umeamua sasa natoka sasa, ina maana mtu umeshajipanga, umeamua kufanya jambo la kwako mwenyewe, umeshajipanga kwamba naweza sasa nikafanya, ukaenda ukafanya na mambo yakaenda sawa. Lakini kama umetoka ni kwa bahati mbaya, mitihani na changamoto zinatokea kwa sababu unakuwa umetoka kwa kutokutaraji kutoka au kutokutaka kutoka, labda ni matatizo fulani yametokea, imebidi tu iwe hivyo.
PNC asha kupitia issue za stress kuhusiana na muziki mpaka ikasababisha akapoteza kitu fulani.
Stress hakuna mtu asiye nazo mwenye akili timamu. Hizo stress zipo tu, sio zishapitia. Hapa yenyewe nina stress zangu, lakini kawaida lazima nipambane nazo tu. Uwezo ukawa huko hauna eti ukaishi mtu na akili zako timamu ukasema usiwe na stress. Lazima stress ziwepo tu. Lazima stress ziwepo, lakini inategemea ni stress nazo zimekaje kaje. Unakaa una stress fulani labda za kupiga hatua fulani, lakini au za kufanya jambo fulani unalifikiria. Ni hivyo hivyo stress zinakuwepo kuwepo. Kuna stress zingine sio nzuri, ni mbaya zaidi, zinakufikia sehemu mbaya, lakini kuna stress za kufikiria maendeleo, hizo waga zipo, nishazipitia na naendelea kuwa nazo, kwa sababu kuna vitu bado natamani kuwa navyo zaidi, kufika hatua fulani zaidi, na natamani jambo fulani nilipate zaidi. Mimi binadamu, hiyo ni kawaida tu.
Ikitokea leo hii Ostaz Juma na Musoma anakwambia PNC nataka tena tufanye kazi, ukiachilia mbali background ambayo ilitrend sana kuonekana umepiga magoti, uko tayari tena kufanya kazi na Ostaz Juma na Musoma?
Kwanza hizo issue za sipendagi kuongelea ongelea hizo issue. Ningekuwa natamani yani nishike kamera nipige chini kabisa, yani unavyoniuliza swali kama hili hapo. Mimi natamani kufanya kazi na mtu mwenye maana, ila sitaki kufanya kazi na mtu ili mradi tunafanya. Sawa? Yaani kiufupi tu nitafanya kazi na mtu ambaye najua atakuwa yuko serious kufanya kazi kwa mipango ambayo tutakuwa tumeweka mikakati, lakini sio mtu fulani kwa sababu nilishawahi kufanya naye kazi, hapana. Alafu siku nyingine msiniulize sana maswali ya ustazi, ustazi hao yashapitaga, tujenge mengine yajayo.
Hata hili pia nimekuuliza kwa ajili ya future, yani sio kwa ajili ya iliyopita. Sijataka kuuliza iliyopita, ikitokea labda uko tayari tena kufanya naye kazi?
Siwezi kufanya kazi. Tutafanya kazi kama kuna mipango maalum ya kufanya kazi, lakini kama kufanya ili mradi tu tunaweza tusifanye kabisa. Ni kama kuna vitu vya kufanya kazi tumevipangilia vizuri, tunaweza tukafanya kazi, kwa sababu mimi ninachotaka ni kitu cha maendeleo. Sio kufanya ili mradi kwa sababu tulishazoeana kufanya kazi, hatuwezi kufanya kazi kwa mazoea, ila kama kuna mikakati ambayo itakuwepo serious ya kufanya naye kazi, nitafanya kazi na mtu yote naweza nikafanya naye kazi, sio huyo tu, ili mradi tu aje na mipango mizuri ya kuweza kusongesha jahazi likaenda.
Cha kumalizia labda PNC, kwa mwaka 2022 mashabiki zako watarajie nini zaidi kutoka kwako?
Wasitarajie nini? Yani ngoma iko hewani hii hapo, ngoma hii hapo inaenda vizuri, nani I do Ngoma yangu I Do hapo, video iko hewani, YouTube ipo hewani, watu wanazidi kuangalia, wazidi kuja wa subscribe pia YouTube channel yangu PNC Shino. I Do iko pale, video iko pale. Nafikiri interview tumefanya leo tarehe ngapi? Tarehe 14. Ngoma imetoka juzi kati tu, haina hata wiki nadhani. Kwa hiyo ipo hewani, waingie YouTube channel yangu waandike tu PNC I Do au PNC Shino, waje kwenye channel yangu pale wataikuta. Pia Instagram natumia PNC_TZ. Unaweza ukagusa link tu pale pap ikakupeleka YouTube ukaona video kama ulikuwa hujasanuka labda mwingine, kwa sababu ngoma bado mpya mpya na inakuja kuja vizuri, ni ya moto moto. Kwa hiyo tuombeane heri, tupeane support ya nguvu, mambo yaende safi.
Ana big time mzee.
Haina noma, nashukuru sana. Haina noma.